Kwa tuna proud na kitu kama hicho kwa sababu ni watu ambao dream zetu zinafanana na asilimia kubwa tunazifanikisha tukiwa pamoja. Hata timu za taifa za vijana pia tuko pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunafarajika sana.
Unakumbuka maneno gani wakati mlikuwa mnaambiana kabla mjafika Yanga au hamjafika kwenye hii level ambayo leo hii mpo?
Neno letu kubwa kwamba lazima tutacheza timu kubwa. Hatujajua ni timu ipi. Yaani lazima tutacheza timu kubwa Tanzania.
Na Kibwana ni comedy vile vile tokea mkiwa huko ama mnamfanya chale huko Young Africans?
Hajawahi kuwa na akili yule. Hajawahi kuwa na akili.
Mm.
Sasa Nixon, miongoni mwa michezo mikubwa mnakwenda kukutana nayo mwezi huu ni dabi ya Kariakoo. Pasina shaka utakuwa unafikiri chochote kuelekea mchezo huo. Share na sisi ukiwa unaona mchezo kama huu ambao nchi nzima inakuwa na attention kabla na baada ya mchezo, wewe binafsi huwa unafikiria nini kabla siku ya mchezo?
Kwa sababu ujue ile ni mechi kubwa na ni mechi ambayo nchi nzima inakuwa na concentration kuna hiyo kitu. Na hizi timu mbili zimebeba hisia za Watanzania.
Sure.
Kwa hiyo unapokuwa katika mchezo kama huo umebeba hisia za Watanzania. Kwa hiyo lazima concentration iwe hali ya juu zaidi kuhakikisha unafanya better ili mradi kuwafurahisha wale ambao watazamaji.
Huwa unapania tamani nipate nafasi hii niende nikacheza.
Of course kucheza dabi ni kitu kimoja kizuri. Kwanza kupata nafasi ya kucheza dabi ni proud moja kubwa sana. Afu pili performance. Yeah.
Ukiwa uwanjani unaangalia atmosphere juu, namna ambavyo mashabiki wanachemka, ile kichwani kwako inakutengenezea nini?
Ile ni motivation kubwa kwa sababu ukikaa ukiangalia wale watu wapiga makelele, nguo za kijani, nguo za njano ukiwaangalia, Kwa hiyo lazima uwe proud watu wote wale maisha mambo yao wote wamekuja kukuangalia wewe.
Unahamasika.
Kwa hiyo dakika mwisho lazima ufanye vile unavyotaka kuwafurahisha.
Yupi mpinzani wenu ukimtoa Simba ambaye ni mpinzani namba moja, mpinzani wenu mwingine ambaye mnahisi ana uwezo kuja kuchukua nafasi yenu na mnamtazama kwa jicho la hatari ukimtoa Simba Sports,
Kwenye ligi yoyote yule anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza bado. Yeah.
lakini wale best contender
Kwani ligi anaongoza nani sasa hivi?
Singida?
Yoyote anaweza akachukua.
Sawa sawa.
Tueleze namna ambavyo mkiwa camp, sisi tunaona maisha ya kwenye mtandao, lakini pia tunakuona ni uwanjani. Kwenye camp ni maisha namna gani mnavyoishi, na mkitazama nyinyi ni baba, lakini kunakuwa na comedy nyingi sana kwenye camp yenu.
Maisha ya wachezaji mpira ni kama watoto, ni kama shule. Kwa hiyo unapokuwa nje ya mpira, kuna maisha nje ya mpira na kuna maisha ndani ya mpira. Asilimia kubwa wachezaji mpira wana akili za kitoto tu. Kwa hiyo mnapokuwa mnakaa kempu pamoja hivi, kwa hiyo utoto tunakuwa mwingi, masiara mzaa mzaa, yani hivyo.
Neno gani huwa anakuambia Kibwana baada ya mchezo kumalizika?
Yani kwa kivipi yani?
Yaani umetumaliza kucheza, yeye hajapata nafasi ya kucheza. Ukiingia kwenye dressing room, neno gani la kwanza huwa anakuambia Kibwana?
Na huwa siku nikicheza vizuri ananiambia ndugu yangu umecheza vizuri leo, siku nikizingua ananiambia ndugu yangu leo hakuwa na performance nzuri.
Na mnakiana battle ya kwamba mimi nitafunga bwana.
Yeah, hivyo hivyo.
Sawa. Ulikuwepo kwenye draw ya kuangalia na wapinzani ambao mtapangwa nao kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Pasina shaka utakuwa umeona vizuri wale watu ambao mnakutana nao. Na miongoni mwa mambo ambayo yako kichwani kwa mashabiki wenu ni kuhakikisha nyinyi mnafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Unaitazamaje draw ya Champions League ambayo nyinyi mmeingia?
Draw imekaa vizuri tena hasa kwenye kundi letu lile hamna giant. Kwa sababu ukiangalia katika kundi letu katika msimu uliopita wa mashindano ya kimataifa na Yanga pekee iliyofanya vizuri ambayo kidogo at least tunazungumziwa vizuri pale katika lile kundi. Kwa hiyo nahisi hata wao wenyewe wanakuwa wanamhofia Yanga, wanajua wanakutana na timu bora zaidi. Lakini sisi pia upande wetu tunakuwa proud kwa sababu ni timu ambazo sio giant ambazo kama Mamelodi vile Ahly, umeona? Kwa hiyo inakuwa kidogo easy kwetu kwenye kupata opportunity ya kwenda nafasi inayokuja.
Lakini kundi lenu ndo yupo timu ambayo imechukua mara nyingi Champions League pamoja na shirikisho TP Mazembe. Bado hamumtizami kama giant?
Mpaka mtu amefika hatua ile ni timu kubwa na amefanya vizuri mpaka amefika group stage. Kwa hiyo kikubwa hatutamdharau mtu kwa sababu kila mtu ni bora mpaka afika pale. Kwa hiyo na imani kundi litakuwa poa tu.
Tunacheza leo na Kongo.
AFCON. Wewe kama mchezaji hujapata nafasi ya kuita timu ya taifa, lakini mara kadhaa umekuwa ukitumikia national team, unazungumziaje mchezo huu muhimu?
Muulize Yao Yao amekuwa na kiwango bora sana tangu aje Tanzania. Siri ni nini?
Il a dit quand tu es arrivé ici à Tanzanie,
Mhm.
tu joues très bien.
D'accord.
Parmi les joueurs, tu es toujours en haut.
Mhm.
Toi-même, tu sens comment?
Bah, c'est une fierté pour moi déjà d'arriver dans ce pays, en Tanzanie. Et mon objectif, c'était de déjà donner le meilleur de moi, donner tout ce que j'avais comme talent pour pouvoir être meilleur. Et je pense que la première année, ça a été fait.
Anasema kama yeye anafika hapa Tanzania, anaanza kucheza yeye mwenyewe ameona, mimi mchezaji najua football, najua kucheza, nataka kucheza. Unacheza leo, ya kesho uko vizuri kwa leo.
Muulize Yao ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuadapt mazingira ya Young Africans.
Bon, il a dit, c'est comment pour le Yanga avec les supporters, tout le monde, tu sens comment? Tu t'aimes ou tu t'aimes pas?
Ah, il m'aime beaucoup, beaucoup. Voilà. Les supporters sont bien déjà avec moi parce que partout où tu passes, ils disent ton nom et puis voilà. Parce que tu fais un bon travail, quoi. Quand tu fais un bon travail, les supporters t'aiment.
Anasema sasa hivi kusema nyingi hamna kitu, umeona, hamna kitu. Tunaenda mbele, tunaangalia mambo yote kidogo kidogo, umeona, kidogo kidogo, watu yuko vizuri, wa viongozi, wachezaji na wa mashabiki. Sasa hivi kusema hamna kitu.
Muulize Yao kuwa game gani ya msimu 2024 2023 ilikuwa bora sana kwake.
Il a dit 2000
2023 23 24.
23, 24, 2023 et 2024,
Mhm. Il y a eu quoi?
quel match tu te senti vraiment que je suis Yao?
Mhm. Il y a eu beaucoup de matchs, il y a eu beaucoup de matchs. Ben, c'était ma première fois déjà de jouer le derby contre Simba et ce match-là, je le tenais à cœur, tu vois.
5 buts à 5 buts à 2.
Ouais, 5. Je le tenais à cœur et voilà, j'ai donné ce qu'il fallait. Ce match m'a beaucoup plu.
Anasema mechi hii ameona kama hii anafika hapa Tanzania, mechi ya Simba na Yanga ya 5-1. Hii mimi nacheza pale na Simba mechi ya 5-1. Hii ameona mechi hii kwa wewe iko vizuri kwa mechi yote hii anacheza hapa Tanzania.
Muulize Yao kuwa mara baada ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye game kubwa akiwa kambini anafanya nini?
Bon, après l'entraînement pour préparer les grands matchs là-bas au kambini, au camp.
Mhm. Mhm.
Tu fais quoi là-bas? Tu dors seulement ou oh, je ne sais pas.
Chacun a sa petite technique, chacun a sa façon de récupérer, chacun a sa façon de voir les choses. Je mange, je m'entraîne, je me repose beaucoup. Donc tu lui dis ça tout simplement comme ça.
Anasema kama anaenda kambini anafanya mazoezi, baada ya mazoezi anarudi anachukua nini ndazi, anakula ndazi kidogo, kesho anaenda mazoezi bado amelala.
Muulize Yao amecheza ligi ya Ivory Coast na amecheza ligi ya Tanzania. Level ya ushindani ya Ivory Coast na Tanzania, anaiweka wapi ligi ya Tanzania kwa level ya ushindani?
Il a dit, c'est toi-même, tu sens comment Ligue de Tanzanie avec la Ligue de Ivoire? Tu sens comment entre les deux ligues là?
Bah, l'engouement en fait, ici c'est un peu plus professionnel que par rapport au pays.
Par rapport de
Voilà, parce qu'ici ils mettent les moyens et tout ça, tu vois. L'infrastructure et tout ça.
Anasema ligi ya Tanzania.